Mapema hivi karibuni kule nchini Afrika Kusini zimeibuka taarifa za kuuawa kwa aliyekuwa imamu wa moja kati ya misikiti ambayo inapatikana katika nchi hiyo. Na huyu alikuwa ni imamu ambaye anaongoza msikiti wa watu ambao wamekataliwa pengine ama kutengwa na jamii yao kutokana na matendo yao. So yeye alichokuwa anakifanya, alikuwa anachukua watu wote ambao jamii ni kama imewatenga na kuwaona hawafai machoni pa Mungu na kuamua kuwafundisha neno la Mungu katika msikiti wake. Lakini ipo hadithi ya kusikitisha nyuma ya maisha yake. Ipo hadithi iliyojificha nyuma ya maisha yake. Wengi tumekuja kumfahamu baada ya taarifa za kifo chake kuweza kutoka, na kitu kikubwa hasa ambacho kimefanya tumfahamu ni taarifa za kwamba alikuwa shoga, lakini aliendelea kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu. Karibu ni kupitishe katika historia fupi tu walau uweze kufahamu ABC kuhusiana na imamu huyu hapa. Mimi naitwa Godwise. Kama ilivyo kawaida yake, Imam Muhsin Hendricks alijiandaa mapema kwa ajili ya safari muhimu. Alikuwa akielekea kufungisha ndoa ambayo kwa wengi ilikuwa ni mwiba mchungu kwenye mioyo yao, lakini kwake ilikuwa ni wito wa upendo na haki. Imam Muhsin Hendricks hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa kiongozi shupavu wa kiroho mwenye elimu kubwa ya dini aliyoipata kutoka chuo kikuu cha Islamic Studies huko Pakistan, na huko alijifunza si tu kuhusu maandiko matakatifu bali pia jinsi ya kuwaongoza waumini kwenye njia ya haki na ukweli. Aliporejea Afrika Kusini, alianzisha msikiti mkubwa huko Cape Town, msikiti uliokuwa kitovu cha elimu na ibada kwa maelfu ya waumini. Alikuwa na sauti yenye nguvu na iliyojaa hekima, akiheshimika kwa uongozi wake wa kiroho na uwezo wake wa kuongoza mijadala yenye changamoto kwa staha na uelewa. Lakini kulikuwa na siri moyoni mwake, siri ambayo alibeba kwa miaka mingi, siri iliyokuwa ikimtafuna na kumfanya ajihisi mgeni ndani ya ngozi yake mwenyewe. Mwaka 1996, kwa ujasiri usio wa kawaida, aliamua kuifunua siri hiyo kwa ulimwengu. Alijitangaza kwamba yeye ni shoga. Uamuzi huo haukuwa rahisi. Alijua ni vyema jamii yake, alijua hukumu na dhihaka ambazo zingemwandama, lakini aliuchagua ukweli badala ya unafiki. Alisukumwa na imani kwamba Mungu anajua mioyo ya watu na kwamba hawezi kuishi kwenye uongo mbele ya Muumba wake. Tangazo lake liliibua hisia kali, wengi walimlaumu na kumkataa, lakini pia kulikuwa na wachache waliomsikiliza na kumwelewa. Aliendelea kuhubiri na kutoa huduma za kiroho kwa upendo na unyenyekevu. Alifungua milango ya msikiti kwa watu wote bila kujali walikotoka, jinsi walivyoonekana au mapenzi yao yalivyoelekezwa. Kwake msikiti ni mahali pa ibada na amani kwa kila roho inayomtafuta Mungu. Na siku hiyo ya tukio, akiwa njiani kwenda kufungisha ndoa ya jinsia moja, hakujua kwamba ilikuwa safari yake ya mwisho. Alipigwa risasi na kufariki papo hapo, kitendo kilichoshtua na kuhuzunisha wengi. Habari zilienea kwa kasi, zikivunja mioyo ya wale waliompenda na kumheshimu kwa ujasiri wake. Kifo chake kilizua mijadala mizito ndani ya nchi ya Afrika Kusini na duniani kote. Ameandika historia ya kusimama kidete kwa kile alichokiamini licha ya gharama iliyokuja nayo. Msikiti wake uliobaki umenyamaza kimya, lakini mafundisho yake na urithi wake unaendelea kuishi katika nyoyo za wale aliowagusa. Hivyo ndivyo alivyokuwa Imam Muhsin Hendricks. Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Godwise.